Mapambano ambayo tunaendelea pia. Mungu anaendelea kutusaidia. Na wiki hii ilikuwa wiki nzuri pia. Tulikuwa na wiki ya maombi kwa ajili ya ndoa na familia. Chukue nafasi hii wale ambao pia kwa kuzingatia matangazo kwamba tulikuwa tuko kwenye nafasi hiyo ya maombi. Na japokuwa hatukuweza kufika wote, lakini tulikuwa kwenye maombi hayo kuombea ndoa na familia. Ndoa na familia jambo la muhimu sana, maana ndiko linakotoka kanisa. Hili lote liliokaa humo linatoka kwenye ndoa na familia. Lote hili. Kwa hiyo kule ndio kuna kuanzia maisha yetu na kuanzia maendeleo yetu na kuonekana tuna familia fulani, familia kutoka wapi. Na Mungu anaheshimu sana familia. Heshimu familia, anajali, anatupenda, anatuwazia mema. Kwa hiyo tulikuwa na maombi hayo, na kama ujumbe ulikufikia, nafikiri utakuwa umeandika pia kwamba jililie na watoto. Jililie na watoto wako. Inawezekana mliuliza, sasa nijililie na watoto wangu kama nimesusiwa vile. Nikaja nikatafakari sana, kuna mtu ataelewa kama nimesusiwa. Badala ya njoo ni kuombea na watoto. Jililie na watoto wako. Mchungaji amenisusia. Anakwepa majukumu. Jililie watoto wako na familia yako. Kitabu cha Luka na kitabu cha Ezra. Kitabu cha Luka na kitabu cha Ezra. Kamuuliza Mungu, ni Mungu unanipa ujumbe mwingine au unasema hatujamaliza? Kwa hiyo tunarudi kwako wewe mtu wa Mungu, maneno ya Mungu. Inawezekana nikatembea mahali ambapo ulisikia, usichoke. Kwa kurudia rudia maneno ya Mungu yanafanya nini? Maneno yote yale kwa kurudia rudia yanakaa. Ndio sifa ya kukariri na kuelewa. Kurudia rudia. Na wote tumesoma shule, kwa kusoma kurudia rudia, kaa ile pointi. Hali mtihani ukija ubandika, mambo yanaenda vizuri. Ndio maana kuna maprofesa, kuna nani, ni kwa sababu ya kurudia rudia. Mkuu wangu wa chuo alikuwa anasema akili haikuwa kubwa kivile, lakini kwa kukaa muda mrefu wa kusoma usiku kucha niliona kwamba ningalau natoboa na mimi. Kwa kurudia rudia, wengi wamesoma, wamemaliza vyuo. Kama si hivyo, sasa wanakuambia una sifa ya chuo hapa. Maana masifuria kwayo inatuharibia chuo. Ezra, Luka 23 mstari wa 27 mpaka 30 na kitabu cha Ezra mlango wa 8 mstari wa 21. Luka 23 27 mpaka 31. Ezra 8 21. Mungu sana. Tumekuwa na wakati mzuri sana pia waliopata neema ya kuhudhuria. Naomba nimshukuru Mungu. Funika macho yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu mfalme wa amani, mwenye neema ya pekee Baba, nakushukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili ya leo. Tuko mbele yako kwa ajili ya kusikia maneno yako na kujifunza. Na Mungu wa mbinguni, kazi yako ni kutujenga na kutuimarisha ili tuzijue siri zako Mungu kupitia neno lako, tukatembee katika mafundisho yako, tukaimarike. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai, ninaomba na kuamini na kushukuru. Amen.
Lina lengo la kurudia tena au siku ya leo kuhitimisha, wewe ambaye hukupata nafasi ili uweze kuchukua na kuendelea, kwa sababu maombi hayo si kwa sababu ya wiki moja tu iliyopita, ila nilisema kwamba ni wiki tumeweka mkazo kwenye maombi ya familia, mkazo kwenye maombi ya familia, tufunge na kumwomba Mungu kwa ajili ya ndoa zetu na familia zetu, lakini maombi kiuhalisia yanaendelea kila siku. Kwa hiyo sababu za kurudi kuhitimisha siku ya leo ni kwa sababu maombi yanaendelea ya mtu mmoja mmoja, ili usije ukasema maombi yamepita ukajisahau. Asante sana msomaji wangu, barikiwe sana.
Luka 23:27-30. Watu wakamfuata na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kumwombolezea. Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Kwa maana tazama, siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Ndipo watakapoanza kuiambia milima, tuangukieni, na vilima tufunikeni.
Asante sana kitabu.
Ndipo nikaamuru kufunga, na hapo penye mto wa Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu kwa kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote.
Asante sana. Kina kesi au kinaeleza habari ya siku ile Yesu anakamatwa, anapelekwa kuhukumiwa. Wanawake wazuri wale wenye moyo wa kumtumikia Mungu pia waliofuatana naye Yesu siku zote, wakiona Yesu anaenda kuhukumiwa jioni ile, si mchana ule, maana kesi ilianza jioni ile mpaka usiku kucha, mchakato unaendelea mpaka mchana Ijumaa. Wakati anaelekea kuhukumiwa au kuangikwa, Biblia inasema wanawake waliokuwa wakimfuata, tukio hili linauma, linasumbua vichwa, linatesa. Watu hawa, wanawake hawa wakawa wanajipiga piga vifua vyao wakilia, maana naenda hawatamuona tena, naenda kumhukumu huyo mtu Yesu. Wakati wanaendelea kulia kwa ajili ya Yesu, Yesu akawageukia akawaambia, msinililie mimi, jililieni ninyi wenyewe na nafsi zenu na watoto wenu, nafsi zenu na watoto wenu. Maana muda unakuja, nyakati zinakuja ambazo kwenu hazitakuwa nyakati za amani. Na nilisema wakati mwingine, hata kwenye dunia ya leo ambayo changamoto kubwa ikitokea ni vita vipingiki. Wamama wanapata shida sana, wababa wanaweza katoroka, wanaweza toka, mambo vurugu zimetokea pale, hamna utulivu, toka unakimbia, mama anabaki na watoto. Wamama tuko pamoja, nabaki na watoto, sintofahamu nakaaje, nchi imechafuka, mazingira yamechafuka. Ndio ilivyokuwa sasa. Yesu anasema siku zinakuja kutakuwa na hali sio nzuri. Kwa hiyo jililieni nyinyi wenyewe na watoto wenu. Mimi ile kwenda kuhukumiwa au kusulubiwa kwa Yesu haikuwa bahati mbaya. Ilikuwa ni swala lililokuweko kwenye ratiba, lililokuweko kwenye mpango wa Mungu, ili akamilishe ile kazi. Mimi na wewe leo tumekaa humu. Jamani, ni ile kazi ambayo wanawake hao walikuwa wanalia, lakini ile kazi ndio imenileta mimi humu ndani. Leo nimekaa hapa na mwabudu Mungu, leo umekaa hapo na mwabudu Mungu. Unampenda Yesu, unamtumikia. Ni ile kazi ambayo wanawake kwa kweli walisikia vibaya na ni sahihi kabisa. Lakini Yesu aliwaambia, msinililie mimi, nafsi zenu na watoto wenu. Kitabu cha Ezra kinaeleza pia, wakati wanatoka Babeli wanarudi katika nchi yao, wamefika safari ile, wakagundua mbele, Wamechukua, wametoka na watoto, wametoka na mali zao. Wanagundua katikati ya safari yao kuna mambo misukosuko ambayo itatokea, kuna maadui waliojipanga ili kuwaharibia safari yao. Na kwa sababu walikuwa wana huko walipokuwa wanakaa huko Babeli, walisema, walimwambia mfalme yule ambaye walikuwa chini yao kwamba Mungu wetu anaweza, tukimwita atatusaidia. Yeye huwa anashikamana na watu wanaomcha Mungu na kuwasaidia. Sasa anafika safarini, anaona, anahisi kiongozi, anaona mbali, ana mbele huko hakutakuwa na uzuri na utulivu. Sasa nafanyaje? Wakasema tu hapa kwenye mto, kabla hatujavuka tukae, tufunge, tumwambie Mungu. Hatuwezi kurudi huko. Najua ulipokuwa naokoka, wakati mwingine mawimbi yametulia, mtu anazungumza kwa confidence kubwa, anasema kwa kweli Mungu wangu huyu ambaye nimepokea, mambo yangu sasa hivi yamenyoka, mambo yangu yanaenda vizuri siku hizi. Anajaribu kumshirikisha na jirani na rafiki yake. Ghafla tu mbele hapo nakuta kuna mambo hayaendi vizuri. Kuna siku tena kwa bahati mbaya anakosa mpaka chumvi. Kwa siku tena kuna siku kwa bahati mbaya mpaka sabuni. Kwa bahati mbaya si shughuli imeendaje? Baba sio kafanyaje? Mambo hayajaenda vizuri. Wiki, mwezi, hali sio nzuri. Toka kwenye kitimoto tumerudi kwenye miogo. Toka kwenye kuku tumerudi kwenye matembele. Alafu yule aliyekuwa umemwambia kwamba Mungu anaweza, Mungu anatenda, kwa kweli toka nimemjua huyu Yesu, biashara zangu zinaenda vizuri na baba yangu, kwa maana ya mume. Kwa kweli tunashukuru Mungu. Sasa mambo yamechange, sijui kwa nini. Mungu anakuwa na sababu, wakati mwingine anataka kuimarisha familia hii. Anataka kuionjesha ijue Mungu ni wa namna gani. Anashikamana na watu wake majira gani, akiwa na mali au asipokuwa na mali. Ndio sababu Mungu anataka wakati mwingine kujionyesha, anashikamana na watu majira gani. Kwa hiyo yule aliyekuwa anakula kuku akimfurahia Yesu, anasema kuku zinaondoka sasa, wacha nikuonyesha hata wakati wa matembele na miogo Mungu anakuwa pamoja na watu. Okay? Wewe fikiria tu kutoka kwenye kitimoto na nini, miogo si na nini na matembele na kuku pale hamna. Hata kama yatapatikana miogo na matembele, hali sio nzuri. Sasa kweli jirani, naomba nisaidie. Kweli hali sio nzuri. Kama utaweza kunisaidia. Nimekula matembele karibu wiki nzima. Si kama utakuwa na 5,000 hapa nikanunua hata karobo tu. Ezra anasema hapana. Hatuwezi. Wao walikuwa na issue nyingine ya kimaisha ya kawaida kwamba wamemwambia Mungu, Mungu wetu anaweza. Sasa nimeweka picha ya wazi kwetu sisi jamii inayotuzunguka. Narudije? Sema tunarudi kumwambia tunaomba kikosi kitusindikize tufike vizuri nyumbani. Sema Mungu ni Mungu wa majeshi, atatupeleka. Tunarudije? Anasema hapana. Wetu wenye ufahamu wa Israeli alikuwa vizuri sana kiongozi. Sema hapana, hatutarudi pamoja na watoto wetu na mali hizi. Sio wafugaji wakoje na wakati mwingine. Hata wale nasikia walikuwa wanalia nyama hatujala, huko wanatembea na ng'ombe, achana nayo. Bwana tunarudije kuambia tunaomba kikosi kingine kitusaidie? Hapana, tunamwita huyu Yesu tuliyemzungumza, tuliyemwambia mfalme Mungu anaweza na ana majeshi. Anaweza kutusafirisha, anaweza kutulinda, anaweza kututunza. Ngoja tufunge hapa, tujinyenyekeze mbele za Bwana kwamba Bwana tunakuomba. Pendo mapendo, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu wetu anatazamia hawa wanafamilia, anatazamia hawa wanandoa na watoto wao.
Kwa sababu wanakula, ila kwa sababu wanaona mbali, wanaona safari, wanaona mazingira mbele. Kufunga kwa ajili ya safari, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya ndoa, sio kwa sababu kuna ugomvi. Ukiweka wazo hili haliko sahihi sana, ila kwa sababu ya kuendelea kuwa salama. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hizi ni sababu ambazo Mungu, watu wa Mungu, wa familia ya Mungu, watoto wa Mungu, wanandoa wa Mungu, Mungu anatazamia. Uliposema hapana, lazima tuwe na muda wa kutosha, angalau siku mbili tatu, tujiweke mbele za Mungu, tujililie sisi wenyewe na watoto wetu, tujinyenyekeze mbele za Mungu na familia zetu, ili tuendelee kuwa salama, ili tuendelee kuwa nani? Salama. Safari inaendelea tukiwa na ndoa zetu. Safari inaendelea tukiwa na watoto wetu. Safari inaendelea tukiwa na biashara zetu na kazi zetu. Safari inaendelea, na shetani anapokuja ana mambo yake anayotafuta. Sasa kwa nini tujililie na watoto wetu? Mstari wa 30 kitabu kile cha Luka, mstari wa 30 pale.
Luka 23:30. Ndipo watakapoanza kuiambia milima, tuangukieni, na vilima tufunikeni.
31. Nasema 30 kumbe. Soma 31.
31. Kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mti mkavu?
Asante sana. Nimeuliza kwa nini sasa kujililia? Maana tutafute hoja za maana. Kwa nini kujililia na watoto wetu? Yesu anazungumza na wale wanawake kwenye mstari wa 31. Kama wewe unaandika kama mti mbichi, kama unaandika pointi ya kwanza, kama kwa kuwa kama mti mbichi ulikutana na haya. Na kwa nini tujililie na watoto wetu? Kwa kuwa kama mti mbichi ulifanyiwa hayo, kama ule mti mbichi. Mti mbichi jamani, kisiwe Kiswahili kenye mafumbo. Hapa Yesu alikuwa anamaanisha yeye mwenyewe. Yesu ukifuatilia injili zake, masaa mengi na mida mingi ilikuwa ni kwa ajili ya kukaa maombi, kwenye maombi, mchana mlimani, usiku mlimani, majira machache nakutana, yani sehemu ya kupumzika. Ndio maana alimwambia Bwana, unataka kunifuata mimi, sina kibanda cha kulala. Kibanda chake mlimani, kibanda chake mlima Mzeituni ndio kibanda chake usiku na mchana. Akishuka anataka kwenda kijiji kimoja akahubiri. Akishuka anataka aende kwenye nyumba fulani akaponye. Akishuka anataka kukutana na mkutano ahubiri. Lakini muda mwingi maombi, muda mwingi yuko mlimani. Kwa kuwa kama mti mbichi kutana na haya, mti mkavu inakuwaje? Mti ambao wiki nzima inakatika, yamkini sijagusa, sijatenga hata nusu saa, sijagusa, sijatenga hata saa moja, sijagusa, sijatenga hata dakika 15, sijagusa hata kutenga dakika 3 nisome Biblia, sijagusa hata kutenga dakika 20 nitafakari. Mti mkavu huu unawezaje kupona kama mti mbichi ambao masaa mengi ulikuwa unatumia kwenye maombi kwa ajili yake mwenyewe na kwa ajili ya majukumu aliyokuwa nayo ya injili, ya kuwafikia watu, ya kuwaponya watu. Ndio maana aliwaambia wale mnaniambia mimi na pepo Beelzebuli, hiyo Mathayo 12:20 pale na kuendelea. Hakuna mtu anayeweza kuingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu akaanza kuchukua vyombo huko na mwenye nguvu anamwangalia. Hicho kitu hakiwezekani. Huyo anayetaka kuchukua vyombo kwenye nyumba ya mwenye nguvu lazima mfunge mikono kwanza mwenye nguvu, ndipo achukue vyombo vile atenge nyumba ile. Huyo alikuwa anazungumza chanzo cha kuwa na uwezo wa kuponya. Alikuwa anazungumza chanzo cha kuwa na uwezo wa kuhudumia watu na kutoa mapepo. Ni kwa sababu alikuwa anakaa mlimani kama mti mbichi. Haya mnayoona nyinyi wanawake mnasononeka, umekabiliwa na hayo. Mti mkavu itakuwaje? Huu mti mkavu na watoto wake itakuwaje? Huu mti mkavu na ndoa yake itakuwaje? Lakini pia sio wanandoa tu, vijana ambao bado hatujaingia kwenye familia. Nizungumza Mungu anayetunza maagano, Mungu anayetunza mipango na makubaliano. Unapoomba kwa ajili ya familia yako ya kesho, unaiangalia familia mbele. Leo huna familia, lakini angalia mbele. Hakuna mtu hataki kuoa na kuolewa hapa ambaye hajaoa na kuolewa. Wote tunataka kuingia kwenye familia. Napenda Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uingie mahali sahihi, ili Mungu akusaidie ukawa kwenye familia nzuri yenye utulivu ambayo shetani hatakuwa na nafasi. Maombi yanahitaji kuwekeza mapema kwa ajili ya familia ya kesho. Inahitaji kuwekeza maombi. Nisema wakati mwingine unakuta kama kwa sababu kuwekeza maombi, Mungu anaangalia maombi ya mtu ambaye alikuwa anaomba siku zote akimwambia Bwana, nikumbuke nitakapoingia kwenye familia, nataka 1, 2, 3, 4, 5 kwa mujibu wa neno la Mungu, ili nipate nafasi ya kukuabudu Mungu, niishi maisha ya amani na utulivu mbele zako. Mungu nisaidie. Sasa kwa sababu hakuwekeza maombi, nazungumza na kijana huyo, hakuwekeza maombi. Mara anapoingia kwenye mikakati hiyo, unakuta kama kuna roho fulani huko inamsukuma kuangukia mahali popote anapoweza kuangukia, na hakuna akiba ya maombi ambayo Mungu atakumbuka kwamba wewe hukuomba hivi, hukutaka hivi, hebu tulia. Nilisema wakati mwingine ukuta chumba zingine zinavunjika, watu wanasahau vijana kwamba sikuomba, na mimi sikuomba hivi. Kumbuka maombi uliyokuwa umeomba. Mungu anatunza maagano. Naona wewe kuomba mtu wa namna hii, mimi najua kuomba mtu wa namna hii, wewe uliomba mtu wa namna hii. Kwa hiyo ile fosi huko nasukumwa, nakuta mambo hayajaenda sawa, yamekataa. Sasa mimi na mikosi, siku na mikosi gani? Chumbie yule, chumbie yule kanikataa. Chumbie, nimechumbia yule kawa hivi. Kama ulikuwa unaomba, kumbuka maombi. Ulimwambia nini Mungu? Utakapofika mahali ambapo Mungu ulimwambia, yanaenda kirahisi tu. Maana ameridhia, anasema haya sasa ndio maombi uliyokuwa umeomba. Hata kama ni mimi, hata kama ni wewe, utakapokuwa na watoto wakubwa, aliwahi kukwambia kitu mtoto, sema hiki ndio sawa sawa. Jamani vijana, tuliko pamoja. Tuko pamoja vijana wangu ambao bado hatujaingia kwenye familia, kwenye ndoa. Tuna familia za ndugu. Kwa hiyo Mungu wetu bado ni mwaminifu na wa kweli. Sasa Biblia inaeleza kitabu kile cha nani cha Petro wa kwanza pale mlango wa 4 mstari wa 17. Niko kama mti mbichi. Ndio niko kwenye pointi hiyo. Andika Petro wa kwanza 4:17. Waandike na maandiko mengine Ezekieli 9:6. Waandike hayo maandiko. Ezekieli 9:6 na Yeremia 25 mstari ule wa 29. Petro na Yeremia naomba tusome afu niondoke.
Petro wa kwanza 4:17. Kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasioitii Injili ya Mungu utakuwaje?
Sana sana. Petro anawaandikia wa kanisa la utawanyiko. Anambia kwa maana wakati umefika wa hukumu ya Mungu kuanza katika nyumba ya Mungu. Ukirudi kwenye mstari ule wa kwenye mlango wa kwanza mstari wa 17, utaona Mungu hana upendeleo. Mtu akijichanganya, kwa lugha nyingine, bado yupo lakini amejichanganya, hukumu haimwachi. Lakini pia pamoja na kuto kujichanganya, kibiblia kwamba kuna hukumu pia ya watakatifu, si ndio? Kanisa la Yesu, eh? Hukumu ya watakatifu ni kupimwa kazi. Ndio maana tukifika pale hewani hatutaanza na kuselebuka kwenye sherehe. Kazi lazima zipimwe, ile ndio hukumu. Lazima zipimwe, ulifanya nini, ulifanya kitu gani, ulishughulika na nini. Kazi zipimwe, zikiteketea umeingia hasara. Hiyo ni hukumu ya watakatifu. Pimwa kazi. Lakini pia kuna hukumu, Mungu hawezi kumwacha. Anasali humu amejikosesha, anachapwa. Pia na hilo lipo. Amefanya mistake humu bado hajaenda mbinguni, anachapwa. Sasa yeye Petro anasema kama hukumu Mungu anaweza kuhukumu kwenye nyumba yake, anaanza kwenye nyumba yake. Maana yake kwetu sisi, Petro anasema kwetu sisi wale wasiotii Injili itakuwaje mwisho wao? Wewe ukumbuke kwamba ukilinganisha na ile Luka 23 mstari wa 31, kama mti mbichi Mungu ameruhusu haya yale upate. Kama mti mbichi umekabiliwa na haya, watu hawaheshimu kwamba huyu mtu alikuwa anatuombea, alikuwa anatupa mikate, tulikuwa tunashiba, bado amemshambulia namna hii. Mti mkavu inakuwaje? Kama hukumu ya Mungu inaweza kuanza kwenye nyumba yake mwenyewe, kwenye familia yake mwenyewe, kwa watu wake wa karibu mwenyewe, watu wale walio wazembe wazembe, watu wale ambao hawajielewi, watu wale wasiojitambua vizuri, mwisho wao inakuwaje? Kama Mungu anaweza kuanza kwenye nyumba yake, Petro anasema kwetu sisi, inakuwaje kwa mtu ambaye haelewi wala hasikii mafundisho wala hafuatilii anachofundishwa wala hakifanyii kazi kila kinachosemwa kwenye neno la Mungu, mwisho wake itakuwaje? Kwa sababu hizo sasa zinatuleta ili tuwe salama, kuonyesha na sisi tu familia ya Mungu na hatujali kwa namna kipekee. Lazima tujililie wenyewe na watoto wetu kwamba Mungu, tunaomba msaada. Bila wewe siwezi kukaa kwenye nafasi nzuri, bila wewe siwezi kutembea kwenye mapenzi yako, bila wewe siwezi kufanya moja mbili nikaubariki moyo wako na kutegemea sana. Mti mbichi ulikutwa na haya. Kwa sababu za kujililia ni kwa sababu mti mbichi ulikabiliwa na hayo. Mimi na wewe tunaponaje? Tunasalimikaje na watoto wetu? Lakini pia lazima wakati kujililia kunafuatana pia na mazingira tu. Kama mtu mwenye ufahamu, mwenye kuelewa, anaona, wanasema ukiona kwa mwenzako kunaungua, wewe unafanyaje? Unafanyaje kwako? Kwako kunateketea. Kwa hiyo dawa ufanyeje? Jihami mapema. Jihami mapema.